Vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha tunakuletea zile habari zote, matukio na mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia karibu habari ambayo inamhusu Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni mrembo na mwanamama kutoka nchini Uganda, lakini anaishi nchini South Africa kutokana na shughuli zake za ujasiriamali. Lakini pia mtu mwingine ni Hamisa Mobetto. Huyu ni mrembo na mwanamama ambaye anaishi nchini Tanzania na pia ni mzaliwa wa hapa nchini Tanzania. Na mtu mwingine mpenzi mtazamaji ni Tanasha Donna ambaye huyu anaishi nchini Kenya, lakini pia huko huko ndio kwao. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nikufahamishe kuwa wote hawa warembo watatu ambao nimeweza kuwataja washawahi kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia wote hawa Tanasha Donna, Zari na Hamisa Mobetto wamemzalia Diamond Platnumz watoto. Tena Zari the Boss Lady amemzalia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo pia tumeweza kuona Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wameungana na kuamua kumaliza tofauti zao, kwa sababu kipindi ambacho Tanasha Donna yupo na Diamond Platnumz alikuwa haelewani vizuri na Hamisa Mobetto, lakini alipoachana tu na Diamond Platnumz wakaanza kuelewana na kumaliza tofauti zao na kushirikiana katika vitu vingi, na hata tumeweza kuona pia katika nyimbo ya Tanasha Donna Hamisa Mobetto ndiye aliyemvalisha kupitia Mobeto Style. Lakini tukiachana hilo, mpenzi mtazamaji, ni wengi wanasema kuwa Hamisa na Tanasha Donna wamepatana, wanaelewana vizuri sasa hivi. Sasa je, watakuja kupatana kweli na Zari the Boss Lady na kuwa kitu kimoja, kwa sababu wote wamezaa na Diamond Platnumz? Sasa je, Zari atakubali kuungana na wenzake kweli? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini mpenzi mtazamaji, kwa sababu Zari anaona kuwa hawa ndio chawa wangu, kwa sababu kipindi yupo na Diamond Platnumz alianza Hamisa kumsababishia mpaka Diamond Platnumz akamchiti Zari, na ikapelekea mpaka Zari akaamua kumwacha Diamond Platnumz. Lakini pia kwa Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond, Diamond akaamua kwenda kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo hiki kitu kitatokea kweli Zari kupatana nao hawa watu wawili? Mi sijui. Lakini mpenzi mtazamaji, pia tukiachana hili na tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutuleta, mpenzi mtazamaji, kama hufahamu, nipende kukufahamisha tu, Zari the Boss Lady ndiye mwanamke ambaye anakubalika sana na kupendwa katika familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Zari aringe kwa sababu kupendwa ni raha bwana, tena ukipendwa na mama mkwe. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Mambo yametaradadi, na ndiyo maana Zari anakuambia hata wakiungana lakini hawaniwezi, kwa sababu Zari ashapendwa na anaheshimika katika familia ya Diamond Platnumz, na kutokana na watu wa karibu kabisa wa familia ya Diamond Platnumz wanasema kuwa Diamond akitaka kuoa, huyu ndiye mwanamke ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa kina Hamisa, Tanasha Donna wamejipitisha tu, lakini mwanamke ambaye anakubalika ni Zari.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, Mama Diamond Platnumz anamkubali sana Zari kwa sababu Zari ana akili nyingi sana za maisha. Yaani ni mpambanaji mzuri tu katika kutafuta pesa, humwambii kitu. Na ndio maana anataka Diamond Platnumz amuoe ili Diamond azidi kuwa na pesa, kwa sababu hata pia ukiangalia Zari mwenyewe ni mwanamke ambaye anaongoza kuwa na pesa katika wanawake ambao Afrika wana pesa, na Zari pia yumo. Na ndio maana Zari anasema nyie mkinisema nisemeni tu. Tena Zari alikuja kusema kupitia Insta Live kuwa nyie timu Hamisa Mobetto na watu wengine ambao hamnipendi mnanitukana, nitukaneni tu, lakini mimi ndio mimi, nishapendwa. Kwa hiyo nyie semeni we, lakini usiku mtalala na mimi mambo yangu yanaenda tena yanakubalika. Lakini mpenzi mtazamaji, tukitazama tukiuhalisia ni kweli Zari anapendwa. Hata watoto wake wanaongoza kupendwa na familia ya Diamond Platnumz, na ndiyo maana kila kukicha hawaishi kuwaposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Kama Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram, yaani watoto wa Zari the Boss Lady hawakauki, lakini ukimwangalia mtoto wa Hamisa Mobetto hata siku moja kumposti hajamposti. Au ni kwa sababu Hamisa Mobetto na Mama Diamond Platnumz hawapatani au ni vipi? Ukoo ndio umejaa. Mambo yametaradadi. Mimi nikuambie tu kama huja subscribe, subscribe kisha tuendelee. Na tukiangalia kwa upande mwingine, Tanasha Donna alipoungana tu na Hamisa Mobetto, familia ya Diamond Platnumz ikamsahau na kumpotezea kabisa, yaani hasikiki wala kuongelewa, na ndio maana Zari anazidi kujipa bichwa kuwa nyie hata kama mkiungana, lakini mimi hapa Diamond Platnumz ndio kashafika mwisho, atazunguka kote, lakini mwisho wa siku atarudi kwangu. Na pia hata familia ya Diamond Platnumz, labda kama Diamond akipata mwanamke mwingine wataenda, lakini mwisho wa siku watarudi kwa Zari the Boss Lady. Mpenzi mtazamaji, sasa kupitia haya unasemaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kwa kusema kile ambacho unaona kupitia haya ambayo nimeweza kuyasema. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu Kim Media Levels baby.